Asalamu alaikum ndugu zangu, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Tunaendelea kupeana nguvu ya asili, tunaendelea kupeana elimu ya viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Wapenzi watazamaji, siku ya leo mimi Mama Kavumo nitawapa elimu ya ndoto. Ndoto unapopata ndoto ni ndoto ambayo inakuonyesha mafanikio, ni ndoto ambayo inakuonyesha kwamba wewe ni mtu wa namna gani, ni kitu gani ambacho kinaweza kukutokea. Ina maana ni baraka pia na ni nuru unapokuwa unapewa ndoto. Ina maana unapopokea ndoto ni nguvu ya asili ambayo iko ndani yako ndio inakupa ndoto. Kwa hiyo siku ya leo, wapenzi watazamaji, napenda kuwafafanulia ndoto au kuwapa elimu ya ndoto kwamba unapopata ndoto tatu, ndoto hizi zikawa ni zenye kukufuata mara kwa mara, utambue wewe ni mtu ambaye utafanikiwa sana. Ndoto ya kwanza, mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mtu ambaye unapata ndoto lakini muda mwingi unapopata ndoto unaota ndoto unapokea. Yaani unaweza ukaota uko mlimani, uko juu ya kilele cha mlima, lakini juu ya kilele cha mlima ni mtu unaokota mawe, unaokota mawe mengi sana, unaokota kama ni dhahabu, unaokota kama ni mawe, lakini unapookota unakota unakuta uko juu ya mawe, lakini mawe yale ni mazuri, lakini unakuwa ni mwenye kuokota vitu vya thamani. Utambue wewe ni mtu utafanikiwa sana, kwa sababu unapokaa juu ya mawe ukaota unaokota dhahabu, ukaota unaokota mawe yale yanayong'aa sana, au unaota unaokota vitu vyenye thamani, utambue hiyo ni mali. Kwa hiyo kama unaota mpenzi mtazamaji, uko katika majabali, uko katika mawe, uko katika kilele cha juu, lakini unaota unaokota vitu, utambue wewe ni mtu mkubwa na ni mtu utafanikiwa sana. Lakini ndoto nyingine, mpenzi mtazamaji, unaweza ukaota unapewa. Unaweza ukaota unapewa kitu ambacho unaota kila ukilala unaota unakabidhiwa pesa. Yaani unaweza ukaota unakabidhiwa pesa, au unaweza ukaota unaokota pesa. Uko sehemu nzuri sana, lakini ile sehemu unayoota unakuwa unaokota pesa nyingi sana, au unakutana na watu wakubwa, au unaweza ukaota unakutana na rais, unaweza ukaota unakutana na msanii mkubwa sana, unaweza ukaota unakutana na mtu maarufu. Kwa hiyo kama mpenzi mtazamaji unakuwa unaota ndoto za namna hizi na kufuata mara kwa mara, utambue wewe sio mtu wa kawaida bado, wewe ni mtu mwenye mafanikio. Unapoota unakutana na rais, unaweza ukaota unakula chakula na rais, unaweza ukaota unaongea na rais. Utambue wewe ni mtu mwenye mafanikio makubwa, na ndio maana unakutanishwa na watu wakubwa, na maana wewe ni mtu mwenye utawala mkubwa. Lakini nini kifanyike? Hata kama ni mtu wa kawaida, haimaanishi mtu huyu anaweza akaota kuwa mwanasiasa kwamba tayari yuko kwenye siasa, au akaota ni mtu ambaye yuko na madaraka au na mamlaka makubwa. Hapana, unaweza ukawa ni mtu wa kawaida sana, ni mtu mwenye kipato cha chini sana, lakini mara nyingi unapolala unaoteshwa ndoto hizi, unakutana na rais, unakutana na watu wakubwa wenye vyeo vikubwa, wenye mamlaka kubwa kukuzidi wewe, unakutana na wafanyabiashara wakubwa, lakini wewe ni mtu wa kawaida sana. Lakini mpenzi mtazamaji, unapopata ndoto za namna hiyo, utambue wewe utawala wako ni mkubwa, lakini kuna mahali tu ambapo nguvu yako ya asili imefungwa. Kwa hiyo wewe sasa vile ile nguvu ya asili inakuonyesha kwamba wewe ni mtu mkubwa, ni mtu mwenye mafanikio. Tazama falume yako, tazama mamlaka yako, tazama madaraka yako, na ndio maana unapewa ndoto ya namna hiyo. Kwa hiyo kama mpenzi mtazamaji ukilala unapata ndoto za namna hii, tambua wewe ni mtu mwenye nguvu sana, mtu mwenye mafanikio sana, nyota yako ni kubwa yenye mamlaka na utawala. Kwa hiyo nini kifanyike ili nguvu hii na mamlaka na hii nguvu ya asili iweze kukuletea mafanikio? Kuna vitu inatakiwa uvifanye katika nguvu yako ya asili, inatakiwa kuna utaratibu ufanyike ili mamlaka yako ifunguke, ili uweze kutawala na kumiliki. Wapenzi watazamaji, naendelea kuwapa elimu, msisahau nguvu zetu za asili. Nguvu ya asili hii ndani yako Mwenyezi Mungu amekujalia. Sasa namna gani unaweza kuifungua hiyo nguvu ya asili? Na ndio maana unapewa ndoto. Usisite kuwasiliana na mimi Dr. Mama Kavumo, nitakupa elimu ya hicho ambacho kinakuwa kimefunga ili usifikie hayo mamlaka na nguvu ambazo umejaliwa. Ndoto ya tatu ambayo unaweza pia ukawa ni yenye mafanikio katika hizo pia, mpenzi mtazamaji, unaweza pia ukaota, unapoota unaota wewe ni mtu mwenye kuwa na labda ni mtu ambaye kila unapoota unaota Uko na kwenye kikao, unaweza ukaota uko kwenye kikao, unaota wewe ndio unahutubia, au unaota wewe unazungumza na watu, unaota uko kwenye mikutano, lakini katika hiyo mikutano moja kwa moja unakuwa unahutubia na watu wote wanakusikiliza, au wewe unakuwa unazungumza lakini watu wote wanaokuzunguka wanakuwa wanakusikiliza wewe. Utambue wewe bado ni mtu mkubwa, mtu mwenye mafanikio, ni mtu tajiri. Utambue mtu yoyote tajiri, mtu yoyote mwenye mafanikio anapozungumza sehemu yoyote anasikilizwa na watu wote wanakaa kimya, kwa sababu ni mtu mwenye mamlaka na tawala kubwa. Kwa hiyo watu wanapaswa kumsikiliza kile anachokizungumza. Kwa hiyo unapoota ndoto ya namna hiyo, mpenzi mtazamaji, usisite kufungua nguvu yako ya asili. Nguvu ya asili utambue i ndani yako, mafanikio yako ndani yako. Utajiri tunaozungumza, tumeumbiwa sisi na Mwenyezi Mungu tuweze kumiliki vitu vyote vilivyopo na viumbe vyote vilivyopo na kuweza kushirikiana navyo. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, usisite kuwasiliana na mimi Dr. Mama Kavumo, tuendelee kupeana nguvu ya asili, nguvu ya majini, nguvu ya malaika na nguvu ya mizimu. Karibuni sana, msisite kuwasiliana na mimi Dr. Mama Kavumo kwa namba 0712 94 44 34. Karibuni sana, tuendelee kupeana nguvu ya asili.